Lakini kuna kitu wanasema economic viable, yani tukiwekeza pesa zetu hapa hatutaweza pata faida.
Ndio.
Na kwa sababu ya hiyo hawakuendelea kuchimba ile sehemu.
Naam.
Kwa hivyo kwa mwekezaji inakuwa ni kama risk, kama zile biashara zingine.
Ndio.
Amewekeza pesa pale kufanya utafiti, lakini kwa yeye anaona ya kwamba nikiwekeza pesa sitaweza kupata faida.
Katika uchimbaji, Labda akichimba ile madini hataweza kumpatia Ndio, faida.
Faida ile ambayo anastahili. Na kuna mwingine anaona ya kwamba nikiwekeza hapa nitapata faida.
Ndio.
Ikiwa anaona anaweza kufanya hivyo, basi ataenda step ya pili ya kwenda sasa ku apply license sasa ya uchimbaji, ambayo kuna process pia bado atafata ndio aweze kuanza kuchimba yale madini.
Ndio.
Na pengine aweze kuyaongeza thamani kidogo ama afanye vipi ili wananchi pia waweze kuendelea kufaidi.
Ndio.
Kwa hivyo ni process kubwa na ni ndefu na iko na mambo mengi, lakini kwanza inaanzia kwa serikali, ikuje kwa wananchi wanahusika, kama vile mwenzangu alivyosema, katiba yetu ya Kenya imepeana kipaumbele sana masuala ya kuhusisha jamii, masuala ya public participation na consultation.
Ndio.
Kwa hivyo katika hizi process zote ni process ambazo zinahitaji sana mwananchi awe anahusishwa kwa kiwango kikubwa.
Na mwananchi huwa anahusishwa kweli, kwa sababu katika yale labda Elsheba uliyozungumza sikusikia kwamba mnasema kwamba mwananchi, manake pale itahitaji labda mwananchi, madini yamepatikana, labda ni ekari kadhaa, wananchi wamejenga pale, kuna shule, kuna makanisa, kuna misikiti, kuna vituo vya polisi. Je, ni namna gani ambapo mwananchi huyu ambaye labda atakuwa anapata ule usumbufu wa kwamba ni lazima aweze kuondoka pale, wengine wanasema kwamba babu yake alizikwa pale, mamake amezikwa pale, hajui pahali pengine, yeye alizaliwa akijua pale ndio nyumbani. Inakuwaje? Kuna makaburi pale, kuna mizimu, kuna vitu vingi sana ambavyo nafikiri mshawahi kukumbana navyo.
Ndio.
Sijui labda mwananchi huwa anaweza maanake unajua wengi wanakimbilia malipo. Mtanilipa, mtanilipa, mtanilipa nikiondoka. Lakini sasa sijui labda kama ni kivipi mwananchi yule huwa analipwa, mnaangalia vipi, ni kiwango gani cha pesa ambacho labda anastahili kulipwa, ama kwingine hamuwalipi, labda mnawatafutia tu ardhi mbadala waweze kwenda ili mtoke pale, watoke pale mweze kupata yale madini. Wao watu mwananchi, na sikudanganyi, mwananchi aliona kwamba ni kama anadhulumiwa kwa mpango. Lakini haya yote tutakuwa na jibu tukienda baada ya kurudi kutoka madukani.
Hivi sasa ni saa 9 mchana.
Radio Kaya ni radio yehu, Radio Kaya ni radio yehu, kitovu cha mwanga wa pwani ho, kitovu cha mwanga wa pwani he. Radio Kaya ni radio yehu, Radio Kaya ni radio yehu, kitovu cha mwanga wa pwani he, kitovu cha mwanga wa pwani ho, Radio Kaya ho, Radio Kaya he.
Sikia utamu wapi Abdulhakim na Riziki, harusi tunayo tunayo, limependeza na lipe kivuko, harusi tunayo mavyombo aregebe mama we. Ndoa huwa ni majaliwa apangaye Mola mwenyewe. Leo twaiona harusi ya Abduli na Riziki, waliiweka ahadi, hivi leo imetimia. We mama Melissa, hongera mkazanana, zetu pongezi twawapa, mkaishi vyema nyumbani, nyumbani limependeza na kivuko, leo ni vigelegele. Abduli ringa naye huyo Riziki ni wako huyo, mumependezana nyinyi wawili, ni wako huyo. Dada Karusi.
Karibu tena msikilizaji, lakini pia ujue kwamba tuko live kwenye page yetu ya Facebook pale. Karibuni sana. Kabla tuende kwenye mapumziko kidogo, kwa nimeuliza yale maswala mengi, hasa hayo maswala ya wananchi kuathirika na labda malipo ama fidia.
Naam. So shukran Jilani. Haya maswala yote yamezungumziwa kamilifu katika sheria zetu za Kenya, Constitution of Kenya, Mining Act of 2016, Mining Regulations na sheria kadhalika. So ningependa kurudi kwanza katika mwananchi kuhusishwa pale madini yanapotambulika kwamba yapo.
Yanapopatikana.
Hii inategemea na zile stages ambazo zinatokezea. Kama vile Elsheba amesema kwamba serikali zinafanya ile inaitwa geological survey data. So serikali ya Kenya, Wizara ya Madini, pale wanapoketi wanajua eneo gani kuna madini ya aina gani. Unanielewa?
Ndio.
Na pia kwa kiwango fulani pia wanaweza kujua kama ni kiwango ambacho kina faida kuwekeza au la. Kwa kiwango pia wana ujuzi kwamba je, ni salama kuchimba yale madini au la. Kwa sababu madini yanaweza tokezea yako na madini yanatokezea peke yake, madini mengi yale ambayo yanatokezea in compounds. Yani imeshikana na kemikali zingine pamoja ama madini mengine pale. Kwa hivyo je, yale madini, lile jiwe ama ule mwamba ambao una lile yale madini, uko na ni mwamba salama ama ni mwamba ambao unahatarisha maisha inapochimbwa.
Yale madini Ndio.
Kwa hivyo serikali ina ule ufahamu wote. Kwa hivyo kama vile Elsheba amesema, kuna kitu inaitwa reconnaissance. Reconnaissance ni kwenda mahali kujua je, yule mwekezaji, hapa ni kwa mwekezaji sasa. Serikali ina hiyo information. Yule mwekezaji anaenda mahali kukagua pale mahali, anapiga macho kuangalia je, yale madini yapo ya kiwango cha faida vile ambavyo Elsheba amesema. Alafu tunaenda kuna ile mahali ya kuprospect. Hii reconnaissance hauchimbi mahali, unaangalia, unaweza ukota mchanga nini, lakini hauchimbi mahali. Lakini prospecting ndio ile unapata sehemu zingine wanachimba. Wanachimba shimo kutoa kupata ule mchanga ama mwamba wa chini zaidi ili kuweza kwenda kufanya vipimo. Sawa sawa.
Ndio.
Kuna zile geochemical, geophysical, mineralogical, many other technicalities, technical masuala ya kisayansi kupima uwepo wa madini. Baada ya kufanya ile prospecting na kuona kwamba madini yapo na ni kiwango ambacho kina faida ya kiuchumi kuyachimba, kuna ile ambayo mwekezaji ana apply inaitwa retention license. So kwenye prospecting license wananchi wanahusika vipi? Endapo katika eneo ambalo yale madini yapo, utaombwa idhini kwamba mimi ni mwekezaji Sabina, nimekuja eneo hili, ndio, kupitia idhini ya serikali na hii permit nilionayo, tunafanya uchunguzi kuona kama madini yapo, na ningeomba niweze kuchimba shimo katika eneo lako. Huwa wanaelewana na mwenye shamba na wanafanya makubaliano. Si kumuuzia ile eneo ambalo atachimba shimo, kumruhusu achimbe shimo, afanye apate vipimo vya kwenda kutathmini uwepo wa madini. Sawa sawa. Kwa hivyo yule mwenyewe huwa anahusishwa. Na anapofanya ile process unapata pia kwamba ofisi za serikali huwa zinapata ile fahamu. Sana sana ofisi idara ya madini, wizara ya madini na maafisa wale wa ngao, tunasema machifu, madio, madisi, afisa madini na kadhalika, na washikadau wengine pia kidogo kidogo. Baada ya hapo kuna ile inaitwa, akiona kwamba ni kitu ambacho anaweza wekeza ndani, ana apply license inaitwa retention license. Hii license ni kwamba sijaanza kuchimba lakini madini yapo na ninaomba bado nikuwe na haki ya kuendelea hiyo phase nyingine. Sawa sawa. Anapokuwa na hii retention license inampatia muda wa yeye kufanya kujitayarisha ku apply kwa mining license. Anapochukua ile retention license kwamba ana maintain, anabaki na haki za ku apply leseni, lakini hajapata ile leseni bado. Anapokuwa na retention license kuna zile miongozo ya kisheria ambayo anafaa kutimiza kabla apewe leseni ya kuchimba madini. Hii inaitwa Environment and Social Impact Assessment na kuna feasibility study.
Naam.
Environment, Social and Impact Assessment siku hizi pia ukiangalia katika ile National Action Plan on Business and Human Rights, hiyo pia bado ni stakabadhi ya kisheria ambayo inaongoza masuala ya kibiashara. Kuna kitu inaitwa Human Rights Due Diligence ama Enhanced Human Rights Due Diligence. Unapofanya ESIA unajumuisha ndani kuangalia masuala ya haki za kibinadamu unapoendeleza biashara yako, na kuangalia pia masuala ya uwezekano wa conflict sensitivity. Yani ili swala lisilete mvurugano wa aina yoyote ama Mzozo wa aina yoyote.
mizozo.
Yes. Unapofanya ile ESIA ni lazima urudi kwa jamii husika.
Ndio.
Maanake wao ndo wameishi pale. Wanajua experience yao na mahali pale. Kwa hivyo wapeane maoni yao pia kuhusiana na ule mradi. Je, wanaona ule mradi ni wa faida?
Kulingana na zile questionnaire za NEMA. Ule mradi ni wa faida, ule mradi una hatari, una hatari za aina gani, wangependekeza kuwe na maswala gani ambayo yangeweza kutiliwa maanani kabla shughuli ile kuendelea.
Naam.
Sasa kufanya ile ESIA inakuanga na sehemu kubwa sana ya public participation. Na pale wananchi, na si wananchi peke yake, mashirika ya kijamii, serikali za kaunti na washikadau wengine wowote wale pia wana uwezo wa kwenda kuketi katika zile public participation ambazo zimeitwa na investor, au wakaandika technical